Za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, YouTube tunapatikana kama Ayoma Media. Habari za hivi punde ni kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye siku chache nyuma zilizopita alisajiliwa na Young Africans kama mchezaji huru ambaye alikuwa ameshamaliza mkataba wake na klabu ya Simba, lakini kukaibuka sintofahamu kwamba Chama amesajiliwa Young Africans lakini bado hajafuta au hajaondoa neno Simba Sports kwenye peji yake ya Instagram, ikawa inaonekana kwamba bado ni mchezaji wa Simba pale na vitu vingine, lakini leo ametoa thank you kwa klabu ya Simba. Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ameandika yafuatayo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiambatanisha picha ambayo amevaa jezi ya Simba akiandika "Thank you Simba. Dear Simba family, 6 years ago I came to you as a stranger. You give me a purpose and challenged me to become the best version of myself. We conquered this land together, expanded our territory to others part of Africa, and the rest is history. After 6 years of regret, joy, pride and purpose, our interviewed facts take a different turn. I have nothing but respect for each one of you, for the love and support you have given me all these years, and no one can change the history we have made together. They say the show is not over until the fat lady sings, and I believe this song is worth your time. I wish you all the best and well continue sing each other. Nguvu moja." Na hicho ndicho ambacho amekiandika mwamba wa Lusaka kuhusiana na kuondoka kwake Simba, huku akiwa ameshabadilisha kwenye Instagram yake pale kwenye profile akiweka Young Africans kwamba tayari ni mchezaji wa Yanga. Lakini kuhusiana na hicho ambacho amekiandika Chama kwenye ukurasa wake wa Instagram, tukaangalie namna ambavyo mashabiki wameandika kwenye story hiyo ya Chama kuhusiana na yeye kuondoka Simba. Na hapa kukuwa kuna comment na maoni mbalimbali, huyu akiandika "All the best mwamba", lakini mwingine akiandika "Karibu sana Yanga kaka, huko walikuwa wanakukausha damu." Kia akiandika tena "Mwamba kaaga, mna lolote la kusema?" Huyu akiandika "Karibu Yanga", lakini huyu akiandika "Kumeanza kuchangamka upya." Sawa, watu mbalimbali walikuwa wakiandika kuhusiana na Chama ambacho amekitoa hapo, akitoa thank you kwa klabu ya Simba. Huyu akiandika "Muda wao umekwisha, karibu kwenye timu ya ndoto zako Chama." Huyu akiandika "Poa maestro, asante kwa kila kitu, ila ndo Yanga kweli." Sawa, huyu akiandika "Oya watu wa Simba, let's unfollow this guy." Sawa, huyu akiandika "Msaliti wewe, nenda tu kwanza umeishiwa makeke." Hizo ni taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa hapa kuhusiana na mwamba wa Lusaka, lakini huyu kila mmoja akiandika maoni yake kuhusiana na kile ambacho Chama amekiandika kwenye peji yake ya Instagram akiwaaga rasmi mashabiki na wanachama wa Simba kwa kile ambacho amekuwa akiishi nacho muda mrefu. Kubwa zaidi amewashukuru kwa miaka 6 ambayo amekaa Simba, lakini kushare nao historia mbalimbali. Lakini kwa tafsiri tu ya kawaida kile alichokiandika Chama kina maanisha hivi: "Wapendwa familia ya Simba, miaka 6 iliyopita nilikuja kwako kama mgeni. Ulinipa kusudi na kunipa changamoto kuwa toleo bora zaidi kwangu. Tulitaka ardhi hii pamoja, tukapanua eneo letu hadi sehemu nyingine za Afrika, na iliyobaki ni historia. Baada ya miaka 6 ya furaha kuu, kiburi na kusudi, hatima zetu ziliunganishwa, kuchukua zamu tofauti. Sina chochote ila heshima kwa kila mmoja wenu, kwa upendo na msaada mlionipa miaka yote hii. Na hakuna mtu anayeweza kubadilisha historia tuliyotengeneza pamoja. Wanasema show haijaisha mpaka mwanadada huyo mnene aimbe. Na ninaamini huu wimbo unafaa muda wako, na kutakia kila laheri na tutaendelea kuonana. Nguvu moja, Mwamba Lusaka." Hicho ndicho ambacho amekimaanisha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwaaga rasmi mashabiki na wanachama wa Simba ambao walikuwa nao kwa takriban miaka 6 tangu watue kwenye ardhi ya Tanzania. Alitumikia Simba, baada ya hapo akaondoka akaenda RS Berkane, lakini akarejea tena Simba, akaendelea kuitumikia Simba, lakini kwa sasa ni mchezaji halali wa Young Africans mara baada ya kutambulishwa siku chache zilizopita na klabu ya Young Africans ikimsajili na kupata saini ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.